Unazidi kutazama taarifa za KTN leo. Wabunge sasa wametilia shaka mkataba wa mafuta wa G-to-G ambao wanasema haukuwa na uwazi na kwamba umesababisha masoko ya mafuta yasiyo na ushindani. Haya ni madai kutoka kwa baadhi ya wabunge katika vikao vya bunge hii leo vilivyorejelewa baada ya mapumziko mafupi, huku kukiwa na shinikizo la kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa za petroli na kutumia njia mbadala za usafiri. Wabunge wametetea vikali mkataba huo huku wakisema kuondolewa kwa ushuru kutalemaza sekta nyinginezo nchini. Wabunge sasa wanazirai taasisi za kifedha kusitisha kwa muda riba ya malipo kwa mikopo katika sekta ya usafiri, hasa wamiliki wa magari.
If you look at the global comparison, on average, the global price of petrol per liter is about equivalent of 188 Kenya shillings, while global average for diesel is about 204 per liter. While in Kenya, as I've said, is 214 for petrol, which is 13.6% higher than the global average, and diesel at 232, which is about 17% higher than the global average. That clearly demonstrates that there's something Kenya is doing wrong. And Honorable Speaker, it is important that we understand what is wrong that we are doing. There's this animal we call G-to-G, which was introduced about 3 years ago for fuel imports. It lacks transparency. It has not secured competitive prices. What the experts will tell you, better market price discovery.
Who will stand in for Kenya, Honorable Speaker, if we don't fill up the gap, Honorable Speaker? We must do what we must, Honorable Speaker, because the current situation, the lead.
Honorable Junet, order, order, order.
So as we debate today, is there anything we can do about the war in the Gulf states? We may not do anything about that, but we can do something when it comes to considering the levies and taxes that are actually put on these products.
Naam, bila shaka taarifa hiyo kutoka bungeni inanipatia mimi nafasi ya kupata pumziko lingine fupi. Usiende mbali, mwenzangu Hassan Juma yuko hapa kukupasha taarifa zote kutoka nyuga mbalimbali.